Yale ya msingi ambayo tunapaswa kuyatenda, tunapaswa kuyazingatia kwenye hija. Labda nianze na la kwanza, naomba kila mama aliyeko hapa, hata kama ni msichana, binti ulioko hapa, naona kuna hata kuzito, naona kuna mabinti wengine hapa. Hebu muulize mwenzako, umekuja kufanya nini? Muulize tena. Naomba swali hilo jirudishie mwenyewe, nimekuja kufanya nini? Kwa nini niko hapa? Mtakatifu Bernardo alikuwa ni abati wa Clairvaux huko, alikuwa ana swali hilo kila siku asubuhi anajiuliza, ili kuweza kufanya tafakari ya maisha yake, umekuja kufanya nini? Na alikuwa anatumia neno la Kilatini ambalo kidogo tutawafundisheni leo Kilatini kidogo tena. Maneno matatu tu. Ad, sema wote kwa pamoja. Quid venit. Ad quid venit. Sasa Bernardo alikuwa anajiuliza hivi, Bernardo ad quid venit. Sasa wewe jiulize mwenyewe kama mimi Joseph ad quid venit. Jiulize na wewe hivyo hivyo. Ad quid venit. Kwa nini uko hapa? Kwa nini uko hapa? Umekuja kutembea? Umekuja kuuza sura hapa? Umekuja kuogelea? Wengine wanataka kuogelea kule. Uongo uongo kina mama? Ehe. Je, umekuja hapa kutafuta chakula kizuri leo? Umekuja kwa ajili ya kufanya shopping? Kufanya nini? Kusali. Umekuja kwa ajili ya hija. Tunapoandika katika ratiba yetu ya mwaka tunasema ni hija ya WAWATA Bagamoyo. Sasa neno hija kwa tafsiri ya haraka haraka ni safari. Safari kama unavyosafiri, kama ndugu zetu walio Kilimanjaro wanaanza kuhangaika sasa hivi kuandaa safari za kuelekea huko. Bahati mbaya siku hizi sio Kilimanjaro, hata wengine nao wanaendaga kwao tu, siku hizi tushawaambukiza. Tunashukuru Mungu. Wachaga oye. Ehe. Tuwaambukiza na wengine siku hizi nao wanapenda kwao siku hizi nao utasikia na Waya nao wanaenda, Wasukuma nao wanaenda, Wahehe nao wanaenda, lakini ni safari. Hija ni nini? Safari. Lakini si safari kama safari yoyote, ni safari ya kiroho. Safari ya nini? Kwa hiyo tumetoka Dar es Salaam kuja kwa Bagamoyo, si safari, ni safari ya nini? Lakini safari hii inaakisi nini? Safari hii maana yake ni nini? Safari hii inaakisi mwendo wetu tunapokuwa hapa duniani kama wahaji. Anatuambia Mtume Petro katika waraka wake wa kwanza, sura ya kwanza aya ya 18 kwamba tupite kama, no, aya 17, tupite na kujiona kama tu wasafiri mahali hapa duniani. Sasa safari hii maana yake ni inatupeleka mahali fulani, inaenda kutuunganisha na kitu fulani. Maana unaposafiri unakuwa unaenda mahali fulani, kama nilivyosema, hao wanaenda huko kwao sio wanaenda kufanya kitu gani, ingawa wanasema kwenda kuhiji, sio wanaenda kuhiji kweli sijui. Mimi bahati mbaya sio kufika huko kwao Wachaga, lakini basi mimi ni Mzaramo, mimi nimezaliwa Mwananyamala, nimekuwa Mwananyamala. Kwa hiyo mimi sio Mchaga, sawa? Mimi ni Mzaramo, sawa? Hata kama kuna jina Mosha, lakini mimi ni nani? Mzaramo. Ehe. Wana lengo lao la kwenda huko, kama ni kukutana na ndugu na kadhalika. Lakini vile vile hata sisi tunapokuwa tunafanya hija, maana yake tuna lengo la kwenda kukutana na Mungu. Tuna lengo la kwenda kuunganika naye. Tuna lengo la kwenda kujikuza kiroho. Tuna lengo la kwenda kutafuta baraka. Tuna lengo la kwenda kupata neema. Ndio mmalizia misa watu kwamba mimina neema, si ndio? Zimiminwe wakati wote. Tuje kupata neema hizo mahali hapa. Sasa ni mambo gani ambayo unapaswa kuyafanya kwenye hija? Na hilo ndio ambalo la msingi ambalo nataka nilizungumzie leo hii. Safari yoyote ya kiroho, hija yoyote, kwanza inapaswa kuwa na maandalizi. Kama ilivyokuwa safari nyingine yoyote ile, unajua unaenda kufanya kitu gani, Unaandaa kama ni begi na nguo, sio na kitu gani na kutafuta mazawadi za kupeleka huko na kadhalika na kadhalika. Au kama ni mfanyakazi unaenda kwenye semina safari, labda tuseme kwenye semina Dodoma, lazima uandae makarabasha yako vizuri na kadhalika. Vile vile hata safari ya kiroho unapaswa ujiandae kiroho. Na ninaposema maandalizi ya kiroho ni kwanza kuwa na nia ndani yako, kuwa na nia thabiti, usije tu Bagamoyo. Ndio maana nikasema kwamba jiulize, umekuja kufanya nini? Umekuja kutembea tu hapa? Una nia gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Unamletea nini Mwenyezi Mungu hapa Bagamoyo leo hii? Hapa kwenye mlango wa imani tunaleta nini kwa Mwenyezi Mungu? Lakini pamoja na hayo, ili neema hiyo hiyo unayoweza kuipata hapa ikae ndani mwako, ni lazima vile vile ujiandae katika roho yako, manake ujitakase, manake ujiweke sawa sawa, ili hizo neema utakazozipata zipate nafasi ndani ya roho yako. Na mara nyingi huwa tunasisitiza, nakumbusha hata tulikuja hapa tuliwaambia viongozi, nakumbuka mkutano wa mwisho kwamba ni vema kwa parokiani siku moja kabla au siku mbili kabla mkafanya maandalizi, hata kuambiana mnaenda kufanya nini Bagamoyo, mkawaomba viongozi wenu wa kiroho, mapadri, waweze kuwaungamisha. Lakini basi tunajua kuna wengine tunajisahau, ndio maana tumeomba mababa mapadri wamekuja na wengine wanatusaidia kwa wale wachache waliobakia, tukiamini kwamba wengine wote hapa tumejiandaa, tumejiweka sawa sawa. Sasa bila maandalizi hayo hatuwezi kuenda. Bila maandalizi hayo itakuwa ni kama outing tu. Hija si outing. Sawa? Hija sio picnic. Hija inakusudia kupata mafaa ya kiroho. Kupata manufaa ya nini? Ya kiroho. Na hivyo unapaswa kuepuka mambo kadhaa unapokuja kwenye hija. Usiende kwenye hija kama nilivyosema, kama pikniki au kama safari fulani nyingine yote ya kawaida. Lazima uje kwenye hija ukijua kwamba unakuja kufanya tendo la kiroho ili upate mafaa ya kiroho. Sasa uepuke nini? La kwanza, epuka kufikiri unapoenda kwenye hija utapata starehe na raha. Sababu hija vile vile inahusisha toba, inahusisha mageuzi. Kwa wakati mwingine inakudai vile vile na wewe mwenyewe kujitoa sadaka, inakudai wewe mwenyewe kuweza kufanya vema zaidi, kufanya cha ambacho kitakuumiza, kitakuwa kama malipizi kwako. Kwa hiyo usifikiri ukija hapa basi nije ni baharini, tutaogelea, tutafanya hivi, tunapoteza maana hiyo ya kuja kufanya hija. Tulikuwa tunaongea wakati fulani na baba mkurugenzi wa utume wa walei, alikuwa anatupa semina hiyo hiyo wakati fulani sehemu fulani, tukakumbusha jambo fulani la msingi sana. Hasa kwa mfano wale wanaendaga hija nchi takatifu au sio wanaenda Roma au kadhalika na nini, wengine wanachukulia kama sehemu ya kufanya shopping. Utasikia, naenda hija Roma, hebu nipe hela fulani. Wakati mwingine kama padri utasikia, je, niondoke na hela kadhaa ili tukanunue mavazi ya misa, tukanunue su monstrance, tukanunue su kitu gani na kadhalika na kadhalika. Hivi ndio malengo ya hija hayo? Is it for shopping? No, si kwa ajili ya manunuzi. Yanaweza ikatokea manunuzi, lakini kama jambo ambalo ni la baadaye au la ziada. Sababu wakati mwingine watu wanaweka msisitizo zaidi katika hilo ambalo ni la ziada kuliko lile la msingi. Tunaenda hija wakati mwingine hata nje ya nchi, tunaona tunakuwa na hija za vijana, wakati mwingine tunaenda na kina mama na kadhalika, hata na akina baba au waumini kwa ujumla. Tunaona jinsi ambavyo watu tunapoenda kwenye mazoezi ya kiroho wanapokuwa hawana ule umotomoto, ule uchangamfu, lakini tunapofika sehemu sasa tunaingia kwenye shopping, wanapokuwa na uchangamfu na kuanza kuulizia maduka yako wapi. Wakati fulani tulikuwa tuko kule Roma, wakati tumefanya hija tumemaliza kila kitu, tukasema basi kesho ni siku ya kufanya ya kupumzika na kujinunulia vitu fulani fulani. Tulisumbuliwa kweli, tulikuwa ambao tumeshaishi Roma. Father, tuonyeshe sehemu fulani. Father, tuonyeshe hivi. Mbona siku zile zilizopita za nyuma sikuambiwa wapi kuna kitubio, wapi kuna sehemu gani ya kusali, wapi kuna hema gani. Lakini leo siku ya shopping tunakumbuka na kuulizwa kweli kweli. Unaweza kuona kwamba huyu mtu ameenda kufanya nini huko kanisani? Ameenda kufanya nini safari hii?
Tuepuke kufanya hija kama sehemu ya mapumziko. Hija si mapumziko. Kwenye safari upumziki, si ndio? Anasafiri anapumzika? Hapana, hija si mapumziko, ni mchaka mchaka mwanzo mwisho. Hapo wanaposema mtoto wa mtaani, mchaka mchaka mwa mwi. Sawa? Mchaka mchaka nini? Mwa mwi. Mpaka unaporudi. Yaani kurudi hija ndio unahitaji mapumziko kweli. Umechoka. Sababu ulikuwa unasafiri, unatembea. Mwili unasafiri, roho inasafiri. Ukisharudi hapo sasa ndio pumzika, ushukuru Mungu kwa vile walau nimetimiza lengo langu, nimetimiza wajibu wangu. La mwisho ambalo ningependa nizungumze haraka haraka kwa sababu ya muda ni jambo ambalo tunalipata kwenye hija tunazozifanya, kwa sababu nataka niliunganishe na kile ambacho tunaanza kukiadhimisha sasa. Tumeingia mwaka mtakatifu. Mwaka 2025 ni mwaka mtakatifu, ni jubilei kuu ya kanisa. Tunafahamu jubilei inaadhimishwa kila baada ya miaka 25, ndio? Tuliadhimisha mwaka 2020, mwaka 2000, sasa 2025 tunaadhimisha jubilei kuu, na tarehe 24 mkesha wa Christmas mwezi huu Baba Mtakatifu atafungua rasmi mlango kule Vatikani, na baadaye tutafungua katika majimbo na maparokiani kuashiria kufungua mwaka mtakatifu. Na katika mwaka huu mtakatifu kutakuwa na hija mbalimbali, na ndani mwake kuna kitu kinachoitwa rehema kamili.